Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo hatua ya awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ya mkondo wa kwanza, ambapo mechi inachezwa siku ya Ijumaa Septemba 19 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa katika nchi ya Angola, ambapo klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakuwa wageni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya WILIETE Benguela kutokea katika nchi ya Angola, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa majira ya saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo tayari kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kimeshaweza kuwasili katika nchi ya Angola kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu dhidi ya WILIETE Benguela, ambapo ikumbukwe Young Africans wanakwenda kushiriki mchezo huu wakiwa ni mabingwa kutokea katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo ikumbukwe wanakwenda kukutana na WILIETE Benguela ambao wao walimaliza katika nafasi ya pili pale katika ligi kuu ya nchini Angola, ambapo ikumbukwe Angola nao ni taifa ambalo linaingiza vilabu vinne, viwili vikienda kombe la shirikisho, viwili vikienda ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliomalizika bingwa wa Angola alikuwepo Atletico Petro de Luanda, huku WILIETE Benguela akimaliza katika nafasi ya pili. Katika michezo 30 ambayo waliweza kucheza, walishinda mechi 18, sare ikiwa ni michezo 6 na kupoteza michezo 6. WILIETE Benguela ndio klabu ambayo ilifunga mabao mengi katika ligi kuu ya nchini Angola, wakifunga mabao 49 huku wao wakiruhusu mabao 23 wakiwa na alama 60 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya nchini Angola. Kwa hiyo WILIETE Benguela wanakwenda kukutana na klabu ya soka Yanga Sports Club ambao wao wametoka kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaamini kikosi cha timu ya soka Yanga kinachonolewa na kocha mkuu hapa tukienda kumuongelea kocha anaofahamika kwa jina la Romain Folz, unaamini kitakwenda kuibuka na ushindi mbele ya WILIETE Benguela katika mechi ya mkondo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika? Like video yetu alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu, je, kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka Yanga ikienda kufunga mabao mangapi? Kwa sababu kufanya vizuri kwa klabu ya soka ya Yanga ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania katika michuano mikubwa ya CAF. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya WILIETE Benguela kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Romain Folz ameweza kuweka hadharani jeshi lake ambalo litakwenda kumenyana na kikosi cha timu ya soka ya WILIETE Benguela. Kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kutumia ni mfumo ule ule ambao uliweza kuangamiza watani wa jadi, yani Simba Sports Club. Mfumo ni 4-2-3-1. Golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector, golikipa ambaye amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande wa mabeki manne wa klabu ya soka Yanga ambao wanatarajia kusimama kumlinda golikipa Djigui Diarra, fahamu eneo la fullback namba 2 klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kuanza na Israel Patrick Mwenda, huku fullback namba 3 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Shadrack Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 klabu ya soka Yanga wanatarajia kuanza na Dickson Job Shaki ambaye ndiye captain katika mchezo huo, huku center back namba 5 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Hamadi Bacca. Katika eneo la kiungo namba 6 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na kiungo Azizi Andambwile ambaye kwa upande mwingine amekuwa na kiwango bora sana katika michezo ambayo amekuwa akiaminiwa na kocha mkuu Romain Folz. Katika eneo la winga namba 7 klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji anayofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia. Katika eneo la kiungo namba 8 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji anayofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas. Katika eneo la mshambuliaji namba 9 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Celestin Ecua. Eneo la kiungo namba 10 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 klabu ya soka Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Clement Mzize. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club dhidi ya WILIETE BENGUELA mechi ya mkondo wa kwanza hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika.